Diva na Marioo wamekuja juu baada ya mheshimiwa Tale Tale kuweza kuzungumza ama kuwazungumzia vibaya bungeni. Moja kati ya statement ambayo Tale alizungumza ni kusema kwamba Kasimu Mganga analipwa 50,000 alafu Lulu Diva analipwa 550,000 KVP, wakati Kasimu Mganga ni bonge moja la superstar, bonge moja la mtu anayeimba vizuri kuliko Lulu Diva. Hiki ndicho alichokimaanisha. So hii kauli ilimkera mno sana Lulu Diva, yani imemkera mpaka ikamkera tena, lakini amejitahidi sana kuwa mvumilivu na hajaropoka ropoka vibaya, lakini pia ameonyesha hisia zake juu ya hiki ambacho kimetokea, kuona kwamba hajakipenda. Ameandika tu kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameandika mheshimiwa angeweza kutetea maslahi ya wasanii wake pasina kudhalilisha wengine, angekuwa amesaidia sana tasnia.
Hii taasisi ya COSOTA kama siku utaipelekea TAKUKURU pale, unafunga wote wale. Mimi natoa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi na msanii wangu hamna asiyemjua hapa, anaitwa Kasimu Mganga, anatokea Tanga. Hakuna asiyeimba nyimbo zake kwenye msimu wa harusi. Mheshimiwa Naibu Spika, Kasimu Mganga unamuita, unaenda kumpa shilingi 50,000. Alafu unaenda kumuita Lulu Diva unampa 550,000. Alafu umetumia vigezo gani? Mheshimiwa Naibu Spika, kuna utaratibu gani ambao unatumika BASATA, COSOTA kwenye kugawa miraba? Hii taasisi.
Huyu bwana ni Babu Tale, mbunge wa Morogoro vijijini, aliyekuja kuwakilisha wana Morogoro bungeni akiwa kama mwakilishi wa wananchi wa Morogoro. Hizi ndio hoja ambazo amekuwa akizipeleka bungeni. Ukiwa kama mtazamaji wa The Third TV, drop comment yako niambie, hivi Tale Tale yuko sawa kweli jamani? Yuko sahihi kwa hiki alichokifanya? Lakini hilo ni moja. Pili ni kwamba amemdhalili Lulu Diva kwa kusema kwamba hastahili kupata 550,000 kama mrabaha, wakati Kasimu Mganga anapatiwa 50,000. Hatujui wanatumia pia vigezo gani, kwa sababu mimi nilisikia kwamba nyimbo yako inavyochezwa zaidi kwenye radio stations, TV, ndivyo unavyozidi kupata pesa. Sasa kama nyimbo za Lulu Diva zinachezwa sana kuliko za Kasimu Mganga, anategemea nini? Lakini pia Babu Tale alienda mbali zaidi na kusema kwamba Wasafi wamenyimwa mirabaha kabisa. Kwa hivyo Tale Tale anaacha kuzungumzia mambo ya Morogoro, anakuja kuzungumza habari za Wasafi. Hii kitu kidogo inakuwa imekaa upande kwa namna moja ama nyingine. Yeye alitakiwa azungumze changamoto ambazo watu wake wa Morogoro kule wanazipitia. Maji ni shida. Mimi nimefika mara ya mwisho kule kwenye jimbo lake, kuna njia, yani njia ni mbovu, kuna sehemu nyingine kuna milima mikubwa, yani unapita hivi na gari lakini unahisi kama unadondoka muda wowote. So pengine huu muda angeutumia katika kutengeneza ama kuboresha maendeleo huko kijijini kwao, ili hata akipita basi aonekane mbunge amefanya kitu. Lakini hii ya kuzungumza hivi kidogo inakuwa haijakaa sawa. Akarudi kwa Marioo akazungumza kuhusiana na Marioo kusema kwamba ile nyimbo ya Mama Amina ingefungiwa. Sasa basi tukiangalia nyimbo za Wasafi, asilimia kubwa pia ni matusi matupu, kwa sababu wanatumia tu tafsida kidogo lakini zinamaanisha matusi. Sasa hebu tumsikize Marioo na yeye pia amezungumza nini juu ya hiki kilichotokea, maana Lulu Diva tumeona ujumbe wake alioandika. Sasa ngoja tumsikize Marioo.
Wangu moyo unauminya, Mama Amina wewe unauminya. Nikarudia tena, wangu moyo unauminya, Mama Amina wewe unauminya. Alafu namuita kama kumlalamikia Mama Amina. Yani kama yani kwa nini unafanya vitu hivi? Kwa labda Mama Amina mwenyewe ndo aitikie. Lakini sidhani kama kuna uitikiaji mwingine wote. Labda kama upo mwingine hivyo. Lakini umesema alizungumza ni nani?
Ala, hujamsikia? Nani? Tale.
Lakini Mheshimiwa Tale nilikuwa naamini kwamba yani mtu ambaye sanaa anaijua vizuri. Na naamini kwamba anaijua vizuri na yani hivyo kama sitaki kuongelea sana kwa sababu yeye ni mtu ambaye naheshimu uwepo wake kwenye industry na namheshimu yeye pia. Kwa hiyo sitaki.
Okay, huyo ni Marioo bwana ambaye ameweza kuzungumza kistaarabu kweli kweli, kwa sababu ukiangalia sasa hivi yuko na bound sana na Wasafi. Kwa hivyo hata ameogopa kuzungumza vibaya, japokuwa hiki kitu kinaonyesha kwa asilimia zote kwamba amepata hasira baada ya kuambiwa alichoambiwa, wakati uko Usafini kwenyewe kuna nyimbo ambazo zina matusi kweli kweli, lakini hajazizungumzia, anakuja kuzungumzia nyimbo ya Marioo. Nilikuwa nakutafutia hapa video ambayo mheshimiwa Aliweza kuzungumza kuhusiana na nyimbo hiyo ya Marioo ambayo hata jana nafikiri pia niliweza kukusikilizisha kidogo, ukasikia mheshimiwa namna ambavyo alikuwa akitema cheche juu ya nyimbo ya Marioo pamoja na Lulu Diva kupatiwa mrabaha mkubwa kuliko Kasimu Mganga ambaye ni legend. Najaribu kukuangalizia hapa ili tuweze kusikia kitu gani ambacho alikizungumza mheshimiwa Taletale, lakini wakati naendelea kukuangalizia waendelea kudrop comment yako hapo alafu tuambie. So huyu hapa mheshimiwa Tale.
Leo Mheshimiwa Spika, sijui kama sheria yako itaniruhusu kuimba, nitaimba hapa, waheshimiwa bunge waitikie. Mama Amina. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiimba hii nyimbo kama mtu akiitikia vile inavyopaswa, basi BASATA walikuwa wanatakiwa waitazame hii nyimbo na waifungie.
Huyo bwana ni Babu Tale. Sasa kwa wewe mtazamaji wangu pia, kwa weredi wako na kwa ujuzi wako wa hizi nyimbo, hebu niambie kuna neno baya ambalo Marioo amelizungumza kweli kwenye hii nyimbo? Kwa sababu yeye amesema Mama Amina. Sasa sijajua mheshimiwa hapa alikuwa anataka labda kitu gani kisemeke ama alitakaje, mimi sijaelewa binafsi. Lakini pia nikukumbushe kwamba sio huyu tu ambaye ni mbunge msanii. Humu bungeni bwana kuna Keisha ni mwimbaji, kuna Mwana FA humu, kuna wasanii wengi wengi tu. Lakini ngoja tusikilize kidogo hoja ambayo Mwana FA ameileta bungeni. Achilia mbali hawa akina Tale. Tusikize huyu naye ni msanii wa siku nyingi wa hip hop. Yeye anasemaje?
Safari hii COSOTA wamegawa shilingi milioni 321 na mirabaha ilikuwa haijagaiwa toka mwaka 2018. Kwa hiyo milioni 321 hii ni ya miaka minne, ndio tafsiri yangu. Na mimi nikajaribu kuchukua effort kupiga simu kwa watu wetu TRA watusaidie kujua sehemu ambazo COSOTA wanatakiwa kuchukua mirabaha. Na kusema ukweli, Mheshimiwa Spika, tumeshindwa kucapture kila kitu, lakini beverage servicing activities ziko 3,009 nchi hii. Passenger land and transport ziko 66,738. Restaurants, mobile food activities ziko 30,957. Kwa hiyo hii milioni 321 ambayo tunasema ni mirabaha ya miaka minne kwa biashara 102,051 inamaanisha biashara hizi zote zimelipa shilingi 3,000 kwa miaka minne kutumia kazi za sanaa. Yaani nafikiri hii ni sahani ya chips mayai kwa Edo pale.
Okay, huyo ni Mwana FA naye pia ametoa hoja yake ama amechangia juu ya masuala ya mirabaha na nini. So nafikiri wasanii wameenda kutetea maslahi ya wasanii wenzao, sio kitu kibaya, lakini kitu kibaya ni kutumia lugha ambazo hazipendezi kutetea watu wakati unawadidimiza watu wengine. Mimi sina la ziada, drop comment yako, endelea kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.